Karibu Tuzo Online.
Yanga ile iliweza kushinda kwa kutokana na morali ya viongozi pamoja na kamati ya ufundi waliokuwepo pale Yanga. Naweza nikawakumbusha mechi ya kwanza tumetoka na Simba 2-2, mzee Mpili alikuwepo. Mzunguko uliofuata Simba tukamkanda pale, mzee Mpili alikuwepo. Mechi inayofuata pale Taifa tukatoka suluhu, mzee Mpili alikuwepo. Tumeenda Zanzibar, Simba nikamweka kule, mzee Mpili alikuwepo. Leo hii uje useme eti mzee Mpili kashinda, yani watu wamejazwa maneno maneno maneno. Yeye anasema amekuja kuiokoa Yanga kutokana na mambo yanayoendelea. Hivi mimi sijawahi kuona unacheza mechi moja alafu mechi zinazofuata unaacha kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, sisi kwenye nini? Oh, mzee Mpili au abegize mechi, oh mzee Mpili kacheza namba ngapi? Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine ukivisikia, jamani chukua soda kunywa. Mfano sasa hivi twende kule Kigoma. Kama sasa hivi anasema amesema sio kashacheza sijui mechi ile sijui. Sasa hivi kwa mfano tumefungwa, anatuahidi nini?
E bana, hii ni vita kweli kweli. Mzee wa utopolo kama unavyomsikia hapo akiwa amewaka kweli kweli kumvaa mzee Mpili. Sasa ngoja nikukumbushe kisa hiki hapa. Mzee Mpili pia aliwahi kumwakia haswa mzee wa utopolo.
Itoe ya kulifuta hili jina, maana mimi naweza kumrundika mtu ndani akileta maneno tofauti. Mimi na watu, babangu mimi sikwambii masiara, wacha ikulile hapa nasema mimi na watu na vijana wangu hapa wako vituoni. Kwanza pale Msimbazi na kijana wangu ni mtu mkubwa sana sana sana, sikutaji jina kwa sababu niko ndani ya Nibia ya matangazo, siwezi kumtaja jina, lakini kiongozi mkubwa polisi huyo yuko mikononi mwangu. Nikimtaja nitakuwa nafanya vibaya, siwezi kumtaja. Ndio maana nikwambia ulitangaze mwenyewe jina kulifuta.
Aseme kwenye simu.
Sema kwenye simu.
Mbona hilo mzee wangu, mbona mimi nilishasemaga muda mrefu sana.
Aseme sasa hivi kwenye simu hapo.
Sema sasa hivi mimi nikusikia, mimi sijui. Mimi sijui hilo.
Mimi nimesema hivi, lile jina mimi nilimelifuta tangia muda, hata leo yenyewe nathibitisha kwamba nilishafuta muda mrefu sana.
Umemsikia mzee Mpili, lakini pia umemsikia mzee wa utopolo. Kila mtu kwa wakati wake aliongea maneno hayo, na kama ulivyowasikia hapo, kila mmoja amemwakia sana mwenzake kwa hiki ambacho kinaendelea baina yao, yupi ambaye yupo sahihi. Lakini pia mzee Mpili siku za hivi karibuni amepata umaarufu mkubwa sana na kuhojiwa katika vyombo vingi kwelikweli vya habari. Je, kuhojiwa kwa mzee Mpili imekuwa kosa kama ambavyo mzee wa utopolo anasema? Kwa nini mechi moja tu magazeti na nini na kila kitu vimekuwa vikimfanyia mahojiano mzee Mpili? Acha maoni yako, kama bado hujasubscribe, subscribe hivi sasa uendelee kuwa nasi.